الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه المجاهدين الصادقين المؤمنين المحتسبين الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم أجمعين. فيا أيها الإخوة الكرام الأحبة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله حيث أمرنا في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم اجعلنا من المؤمنين المتقين. أحبتي في الله، خطبتنا اليوم إن شاء الله عن منافع الحج وأثرها في القلوب. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. ويقول عز من قائل: وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. Wapenzi waumini, khutba yetu ya leo yazungumzia manufaa na faida zinazopatikana katika amali tukufu ya haji na athari ya amali hii katika nyoyo zetu. Amali ya haji ni moja katika ruknun min arkani al-islami al-khamsa, ni moja katika nguzo tano za Kiislamu, kama hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma aliposema buniya al-islam ala khamsin. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Uislamu umejengewa juu ya mambo matano, na moja katika nguzo hizi tano ni nguzo ya mwisho al-hajj, ni nguzo hii ya haji ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kaeleza kwamba yule atakayekuwa na uwezo kwenda kuitekeleza nguzo hii, Allahu tabarak wa taala katika kitabu chake asema walillahi ala nnasi hijjul bait. Mmoja katika wafasirina asema yatosha kuwa amali hii ni amali tukufu sana, kule Allah kuanza na maneno haya ya kuonyesha mapenzi yake kwa amali hii, walillahi ala nnasi hijjul bait, kama kwamba Allah tabarak wa taala inampendekeza zaidi yeye kwa watu kuitekeleza amali hii ya kwenda kuizuru nyumba yake tukufu. Wala si ajabu maneno haya katika Qur'an kuja na lugha hizi tamu tamu, kwa sababu Qur'ani ni maneno ya Allah na Allah ndiye mlezi wetu Rabbul Alamin, anamlea mu'min awe na tabia njema za kimatendo na kimaneno. Na ndiyo tukakuta aya hii ikaanza na maneno haya walillahi. Kwanza Allah tabaraka wa taala kakupa wewe shauku ya kujua amali ya haji ni amali yake, amekufaradhia wewe, ni nyumba yake tukufu, anataka wewe uizuru. Hili ndilo tangazo la Allah tabaraka wa taala. Tujiangalie sisi tunapozitangaza, sawa ni ibada zetu au dini zetu, lugha gani tutatumia kuitangaza dini, au hata lugha gani unaitumia katika kusema lolote la kukunufaisha wewe. Kuna watu akizungumza yuwazungumza maneno ya maana, Lakini yanakosa maneno yale utamu na yanakosa heshima kutokana na lugha anayoizungumzia, au inakosa kueleweka umuhimu wa jambo lile kutokana na lugha aliyotumia. Qur'ani utakuta kila aya inapoamrisha imekuja na lugha ya mvuto, lugha ya utamu, ili kukufundisha wewe muumini kwamba katika neema kubwa anaostahiki kuishukuru nayo mwanadamu ni neema hii ya ulimi wa kuweza kuzungumza la kufahamika. Qur'ani imezitaja neema kubwa katika Suratul Rahman. Allahu tabarak wa taala asema, Ar-Rahman allama al-Qur'an khalaqa al-insan allamahu al-bayan. Allahu tabarak wa taala asema, Allah mwingi wa rehma, allama al-Qur'an, katika rehma yake kubwa ni kule kuifundisha, kuileta Qur'an, akakufunza wewe Qur'an. Qur'an ndicho kitabu kinachosomwa na kila mtu kwa lugha zao zote, lakini wana uwezo wa kuisoma Qur'ani kama ilivyo. Leo ulimwengu huu vitabu au dini zinasifika kwamba ni dini kubwa, lakini utakuta zikielezwa huelezwa kwa lugha za watu. Atakaoieleza kwa lugha ya karibu, utakuta mtu azungumza Kiingereza, mwingine afasiri Kiswahili, na hali kitabu hiko si cha Kiingereza. Mfano wa Injili wanapoizungumza mpaka kwa Kiingereza, na si lugha ya Waingereza, si kitabu kilokuja kwa lugha ya Kiingereza. Lakini atakayezungumza Qur'an kwanza ataisoma Qur'ani kwa lugha yake. Ni rehma ya Allah, allama al-Qur'an. Ulimwengu mzima una uwezo wa kuhifadhi Qur'an, una uwezo wa kuisoma Qur'an, una uwezo wa kuielewa Qur'an. Neema hii ikafanywa ndogo kubwa kuliko neema ya kuumbwa wewe. Namba mbili, khalaqal insan, akamuumba mwanadamu. Neema ya tatu, allamahu albayan, akamfundisha namna ya kujieleza. Ni neema kubwa ambayo imedharauliwa na kila mmoja wetu leo. Hatutambui kwamba kule kuongea ni neema, na ndio wengi wanaongea matope, wengi wanaongea ufidhuli, wengi wanaongea, pengine mtu hata dini aitangaza kwa lugha ambayo si adabu. Na Qur'ani yatuambia huku kuongea ni katika neema kubwa miongoni mwa neema alizozitaja Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala, angalia alipoamrisha amali hii kubwa, lakini ni amali yenye mashaka, ni amali yenye tabu nyingi, ni amali yenye uchungu. Ina mashaka kwa sababu ni safari ndefu, ina uchungu kwa sababu unatoa mali yako, ina dhiki, unaacha familia yako. Allahu tabarak wa taala alitengenezea lugha tamu, akaanza nayo walillahi ala nnasi hijjul bait, kama kukufundisha wewe kwamba ulimi wako waweza kurahisisha maisha yako na maisha ya waumini. Wakiitumia Qur'an, maisha yao yatakuwa mepesi, kwa sababu watakuwa na bayana mzuri kama ilivyo Qur'an. Kuna bwana mmoja alikuwa na mwenzake sokoni wakiuza. Mmoja auza asali, mwingine auza siki ile venaji. Sasa watu wakawa yastahimun ila suqi al-khal, watu wanapiga foleni kwenye kile kioski cha siki kununua siki, na hakuna anayepiga foleni katika kununua asali. Huyu bwana akajifikiria, akajiuliza swali, vipi asali ni tamu, asali harufu yake mzuri, siki chachu kali, harufu yake mbaya, lakini mbona watu wananunua kwa huyu bwana? Akaja na fikra labda bei ya asali ni kubwa, akaulizia bei ya siki, akaishukisha mpaka pale pale zikawa sawa, watu hawafiki kwake. Ikabidi mwisho amwendee amwambie, hebu nieleze kwa siri gani watu hawanunui kwangu wanunua kwako, na hali mimi nauza asali ambayo ni ahla sharab, kinywaji tamu zaidi.
Na wewe wauza kitu ambacho ni mur, siki, ina uchachu. Akamwambia, naam, ana abi'u al-khalla bilisani al-asal wa anta tabi'u al-asala bilisani al-khall. Tatizo ni moja tu, mimi nauza siki ambayo haina utamu, lakini nauza kwa lugha ya asali, kwa maneno tamu. Wewe wauza asali tamu, lakini kwa ulimi mkali, maneno makali, ndio watu wanakuja kununua siki, hawaji kununua asali. Waumini, ni katika neema kubwa hii ya kuongea. Tutumie ndimi zetu vizuri. Iangalie Qur'ani yako ambao ndiye mlezi wako, ndiye mwongozo wako. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Allahu tabarak wa taala, utakuta Qur'ani lugha yake ni ajabu, utamu wake, kwa maneno yake, matamshi yake, maana yake. Ni sisi, ni funzo kwetu sisi tujiulize ni lugha gani tunazozitumia katika maisha yetu. Walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Allahu tabarak wa taala asema ni lazima kwa watu kuihiji nyumba yake kwa wale watakakuwa na uwezo. Kwa yule atakayekuwa na uwezo, basi ni haki, ni lazima kwake. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu asema, lau mtu atakuwa na uwezo wa kwenda haji akakaa na mali ile kwa miaka 5 bila ya kwenda nayo kuifanya amali hii ya haji, basi lau atakufa baada katika hii miaka 5, lau atakufa ni sawa afe Myahudi au Mnasara. Una uwezo ukakaa na mali ile miaka 5 hujaenda nayo haji, wewe wasema ngojea, safari zako nyingi za Tokyo, wenda sijui wapi, wenda wapi, Japan, huku na kule, lakini haji umeiweka nyuma. Ikapita miaka 5, mali ile wasafiria nchi zote ulimwenguni, ila huwezi kwenda kuizuru Baitul Haram. Lau utakufa wewe ni sawa ufe Myahudi au umekufa Mnasara. Man kafara fa umatti'uhu qalila. Lakini Allah tabarak wa taala asema wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Wale watakao kufuru wakaikanusha ibada hii, wakaiweka pembeni, wakaikataa kwamba si muhimu, basi hawajampunguzia chochote Allah, kwa sababu Allah tabarak wa taala yeye mwenyewe ni ghaniyun 'anil alamin, ametosheka na viumbe. Haiwi kwenda kwako haji utaongeza chochote katika ufalume wa Allah, wala utapunguza chochote katika ufalme wa Allah, lakini kwa maslahi yako pale utakapofunga safari, ukatoa mali yako, ukatenga wakati wako, ukatumia afya yako, lengo ni kumridhisha Allah, umejitengezea maisha yako ya dunia na akhira. Na ni muda gani ndugu yangu utakaa hapa ulimwenguni na mali zako hizi? Kwani hizi mali hujawakuta watu walokuwa nazo wameondoka? Ni wangapi unaojua walokuwa milionia hawapo? Hivi wewe ndio utabakia kweli? Kwa hivyo Allahu tabaraka wa taala anapokuneemesha, jua hiyo ni fadhila yake. Amekupenda akakuneemesha neema ya mali, itumie fursa ya kuwa karibu na Allah kwa mali uliyopewa, kwa sababu kuna watu wacha Mungu wanafanya ibada zote, lakini ila ibada ya mali imemshinda. Siku moja walikuja wafdun min alfuqara'i ila an-nabii sallallahu alaihi wasallam. Jaa wafd, ulikuja ujumbe, delegation ya mafukara watupu katika maswahaba, maskini watupu, wakafuatana pamoja, wakaenda kukaa mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqalu lahu, wakamwambia ya Rasulullah, dhahaba ahlu duthuri bil ujur, hakika wale wenye mali wataondoka hapa ulimwenguni na malipo makubwa. Yusalluna kama nusalli wayasumuna kama nasum wayatasaddaquna bifuduli amwalihim, kwa sababu wao wanaswali kama tunavyosali, Wanafunga kama tunavyofunga, lakini wao wana mali, wanatoa sadaka. Sisi hatuna cha kutoa sadaka, wanyonge. Angalia, wanakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, huzuni yao kwamba hawatoi sadaka, hawana cha kutoa sadaka. Na wewe wakunja uso unaposikia neno la sadaka. Unacho cha kutoa, lakini sadaka kwako ndio inakuharibia siku. Unasema shaniharibia siku yangu. Hawa wanakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanaambia ya Rasulullah, wenzetu wanatushinda, wanaondoka na malipo, hatuwezi kuwafikia kwa malipo kwa sababu wao wanatoa sadaka, sisi hatuna. Tunaporudi pale pale kwa maneno mazuri, angalia lugha mzuri aliyoitengeneza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ingekuwa wewe ungewauliza sasa ni wafanyeje? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia lugha aliyoitengeneza, awalaysa ja'ala lakumullahu ma tatasaddaquna bi, kwani nyinyi ndugu zangu Allah hajawajalia kitu ambacho mnaweza kukitolea sadaka? Ya Rasulullah, hatuna hela sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia, fa inna kulla tasbihatin sadaqa, mukisema subhanallah mnaandikiwa sadaka. Wa kulla tahmidatin sadaqa, mkisema alhamdulillah unaandikiwa sadaka. Wa kulla tahlilatin sadaqa, mkisema la ilaha illa Allah unaandikiwa sadaka. Wa kulla takbiratin sadaqa, ukisema Allahu akbar unaandikiwa sadaka. Subhanallah. Allah warehemu wenzetu waliotangulia. Usiku wa juzi kuna bwana alinitumia klipu makta fupi hii ya kuonyesha umuhimu wa adhkar, akanambia shekhe, iko chini ya dakika 2, naomba uifasiri Kiswahili uirushe watu wajue umuhimu wa kumtaja Allah kwa dhikri hizi ndogo ndogo. Watu wanapoteza fursa. Asubuhi napata message amefariki. Allah warehemu ndugu zetu, rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Jiulize sasa na wewe uliotuma message ya ushenzi ukaisambaza ili watu wacheke, ili watu wafanyeje, ukalekeza upuzi wako. Je, na wewe umeamka umefariki na hii message ndio ya kushindikiza kaburini? Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaonyesha kwamba mnayo fursa. Wakarudi na hamasa, wamejengeka, wasema hawa hawatufiki kwa kuleta adhkari hizi, tutaleta. Wakaanza kutoa adhkari hizi. Walipomaliza swala wakawakuta na wale matajiri, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha. Sema ewe, wametuingilia mpaka huku na huku pia wamo. Wakarudi tena kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia Rasulullah, yadhkuruna kama nadhkur, pia wao wanaleta hizo adhkari. Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa hadha mahallu shahid, na hapa ndipo ninapokusudia kwenye hutuba yangu, akawaambia dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha, hiyo ni fadhila ya Allah, anampatia anayemtaka. Ukapewa imani na dini na ukapewa na mali, ukatumia mpaka mali yako kwa ajili ya Allah, na huko uko ndani ya dini yako, hiyo ni fadhila ya Allah tabarak wa taala. Tusifikirie kununua magari, tusifikirie kufanya lile na lile. Kama Allah amekuruzuku, tekeleza amali hii, kwani kheri ya amali hii ni kubwa sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katubainishia katika maisha yetu tuna ofa ya kufutiwa dhambi kipindi mpaka kipindi, tuna ofa ya kufutiwa dhambi wiki mpaka wiki, tuna ofa ya kufutiwa dhambi mwaka mpaka mwaka, tuna ofa ya kufutiwa dhambi za maisha yote yaliyotangulia. As-salawatul khams wal jum'atu ila al-jum'a wa ramadan ila ramadan mukaffaratun lima bainahun. Sala tano, kila unaposwali swala yanafutwa dhambi zilizokuja kabla ya swala ile nyingine.
Kwa hivyo dhambi za kipindi mpaka kipindi kinafutwa na sala yako hii. Lakini pia Ijumaa mpaka Ijumaa inafuta dhambi za wiki. Lakini Ramadhani mpaka Ramadhani unapofunga unafuta dhambi za mwaka. Lakini unapokwenda ukahiji hajju mabrur, unarudi kwako kayaumi waladatka ummuk, kama siku ulozaliwa na mamako. Allahu Akbar. Yani unarudi nyumbani ukiwa msafi kama siku ulozaliwa na mamako, huna dhambi kabisa, unaanza upya. Si neema ambayo yatakikana iakhirishwe katika maisha ya mwanadamu, maisha haya ambayo idha asbahta fala tantadhir almasa, ukipambazuka asubuhi usingojee jioni, huna hakika kama jua litakuchea ukiwa hai. Ukiingiliwa na usiku huna hakika kama asubuhi itakufikia. Kwa hivyo unapopata fursa Allah tabarak wa taala akakuwezesha, jitahidi ufanye la kufanya, na kubwa zaidi lililoamrishwa la lazima katika maisha yako, walillahi ala nnasi hijjul bait man istata'a ilayhi sabila. Allahu tabarak wa taala, amali hii licha kuwa ni amri yake kuamrisha watumwa wake viumbe vyake, lakini pia Allahu tabarak wa taala kaielezea kuwa amali hii ina faida nyingi pale aliposema waadhin fi nnasi bilhajj, watangazie watu. Anaambiwa Ibrahimu alayhi salam atangaze. Fikiria, wakati huo hakuna teknolojia yeyote ya kufikisha message, lakini ni amri ya Allah. Ibrahimu alitangaza kwa sauti yake, na ila qiyami saa watu wanaijia nyumba hii tukufu kwa tangazo hili aliloamrisha Allahu tabarak wa taala. Yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq, kule kutangaza kwako basi itatosha, watu watakuja wale wa kutembea na miguu na wengine wakiwa wamepanda wanyama kutoka kila sehemu, yani za kando za mbali kabisa. Kwa nini waje kufanya amali hii? Allahu tabarak wa taala asema liyashhadu manafi'a lahum, ili waje kushuhudia manufaa yao. Licha kuwa ni amri ya Allah, lakini Allahu tabarak wa taala kwambia katika amali ya haji kuna manufaa mengi, manafi ya dini na dunia, ya duniani na akhira, ambayo utafaidika nayo kwa amali hii. Ni kukuonyesha Allah tabaraka wa taala kwamba unapoifanya amali hii hutaumia kidunia wala akhira, bali utafaidika duniani na akhira. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kaieleza faida hii kwenye hadithi yake kwamba yule ambaye atafanya tabi'u baina alhaji wal umra fa innahuma yunafiyani alfaqra wadhunuba. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yani mfuatilize amali mbili za haji na umra, kwamba usikatize. Kama una uwezo fanya haji baada ya haji, fanya umra baada ya umra, usiseme moja tosha, kwa sababu zina kazi mbili katika maisha yako. Ina kazi manufaa ya dunia na manufaa ya akhira. Yunafiani alfaqra, kwanza ibada hii ya haji inakuondoshea ufukara. Wewe kiasi utakavyofanya haji, basi mali yako itaongezeka, hutofukarika. Kiasi utakavyopenda kuifanya amali ya umra itaongeza mali yako, kwa sababu nafsi na shetani yakwambia kwamba siku hizi sio mchezo, ni dola 4500 au 600, shekhe, ni pesa nyingi hizi. Lakini wallahi, madamu ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, asema yunafiyani alfaqra, amali hizi mbili za haji na umra zinafukuza ufukara wadhunuba. Ama kazi ya pili, manufaa ya pili, inafukuza madhambi, kwa maana inakufutia dhambi. Kwa hivyo huko duniani utaongezeka utajiri wako wa mali, Na akhira utarudi ukiwa biqalbin salim, moyo uliosalimika na dhambi. Ni fursa ambayo yastahiki Muislamu kuitumia pale ambapo Allah tabaraka wa taala amemjalia kumpa uwezo wa kuifanya amali hii, kwani ni amali ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama tulivyotangulia aliposema, man hajja lillahi falam yarfuth, yule atakayehiji kwa ajili ya Allah, sio kwenda haji kwa ajili ni fashion. Unakwenda kule zile amali zote huna umuhimu nayo zaidi ya kupiga picha, usimama hapa, umefanya hapa, lakini huna bidii ya amali yoyote ya haji, huna habari. Yule ambaye atafanya amali hii ya haji kwa ajili ya Allah na asifanye uchafu wote, asizungumze mabaya yoyote, wala yafsuq, wala asifanye uovu wote, rajaa kama waladathu ummuhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema atarudi kama vile alivyomzaa au wakati akiwa ajifungua mamake, alitoka akiwa msafi, na ndivyo atakavyorudi akiwa ni msafi, hana dhambi yoyote. Wapenzi waumini, nini kikubwa kinachofanyika katika amali ya haji? Unafaidika kwanza kule kuweza kujitoa kwa afya yako na wakati wako na mali yako, si lengine ila wasidikisha inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Yale maneno unayoyasema kila mara kwenye swala zako, kila unaposoma Qur'an, ukayaleta kwa vitendo kwamba mimi si lengine ila maisha yangu ni kwa ajili ya Allah. Ukatumia mali. Kuna ibada nyingine unatumia mali, hutumii afya, mfano ibada ya zaka. Kuna ibada nyingine unatumia nguvu, hutumii mali, mfano ibada ya saum au ibada ya sala. Lakini haji ndiyo ibada imekusanya amali zote. Unatumia mali yako, unatumia afya yako, unatumia wakati wako, vyote vinatumika. Ni ibada tukufu inayomridhisha Allah tabaraka wa taala, bali ndiyo ibada ambayo Allah tabaraka wa taala atasimama, atashuka katika uwingu wa dunia yaumu Arafa na awashuhudishe malaika zake akiwaambia, hawa wamekuja hawana haja lolote isipokuja kuniridhisha mimi tu. Hebu fikiria wewe watangazwa na Allah tabarak wa taala kwamba ameridhika na wewe na asema rudini mkiwa mmesamehewa dhambi zote. Ni ibada tukufu kiasi gani, na tunastahiki tuwe na hamu nayo kiasi gani, na kheri yake ni kubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Lakini pia katika faida zake ni kwamba ibada hii inakuregesha katika lengo lako la tauhid, kwamba wewe uko kwenye dini ambayo unastahiki umlekee Allah peke yake, ndiye mwenye kusimamia mambo yako, ndiye mwenye kukupa, ndiye mwenye kustahiki kumtii amri zake. Watu wanapokosa tauhid, ndipo pale unapoona maafa ulimwenguni ya kila aina. Nini kisa na sababu? Ni kukosekana tauhid. Lakini mwenye tauhid huwa hawezi kutelekeza maisha yake kwa ajili yoyote ya yeyote isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Na hapa ndipo unapata ile talbia unaposema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Maana yake unamuitikia Allah tabarak wa taala kwamba niko hadhiri kwako ya Allah, na kuitika wewe Allah ambaye huna mshirika, hakuna mwingine mwenye kunipa amri isipokuwa amri yako pekee ndiyo amri yenye kutiiwa. Hii ndiyo tauhid inavyokuweka sawa na kukuweka salama. Wote walioikosa tauhid utakuta kila leo wanakuja na vituko, kila leo wanakuja na mageni, lakini wale walofaulu katika maisha ni wale walioipata kalima ya la ilaha illa Allah. Angalia mtu anapokuwa na tauhid. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kilitumwa kikosi saria, Kikosi fulani cha jeshi kikapewa kiongozi amiri. Yule amiri alipofika kule aliwaambia wakusanye kuni. Wakakusanya kuni nyingi wanajeshi. Akasema iwashe moto, moto mkubwa. Alafu akamwambia haya, ingieni. Ingieni kwenye moto, nitajua mwanitii kweli. Wakamwambia hapa hatuwezi. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Wenzenu malizika shakahola. Lakini angalia wenye tauhid walimwambia kiongozi wao, hapana, hakuna. Sisi tumekuja dini hii kuukimbia moto. Wewe watuingiza moto mapema. Lilotuleta dini hii, sisi tumekuja kuukimbia moto. Wewe watuingiza, hapana. Habari hii ilipomjia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alichowaambia, aliwaambia lau muliingia mulimtii mkaingia kwenye moto ule, ndio mungeendelea nao, hamngetoka tena. Kwa maana ingefuza moto huu wa dunia na ndiyo ingekuwa ni funguo ya moto wa akhira moja kwa moja, kwa sababu ni amri isiyotoka kwa Allah tabarak wa taala. Haji katika faida yake inajenga tauhidi yako. Unapojiona kwamba umekwenda pale si kwa ajili ya chochote, umegharimika, hali ngumu hukuizoea. Mtu tajiri uliokuwa na maisha mazuri, unakwenda kulala chini kwa siku kadhaa, unavaa nguo aina moja tu, hujui kubadilisha, hakuna kujiweka mafuta, hakuna kujirembesha. Haya yote ni kuonyesha kwamba wewe uko tayari kumtii Allahu tabaraka wa taala. Ni katika faida kwamba ukirudi duniani huku ulipotoka kwenye nchi yako, utakuwa tayari kumridhisha Allah tabaraka wa taala kwa kila alilokuamrisha. Lakini pia haji katika mafunzo inayotupatia ni mafunzo ya tabia njema. Angalia hadithi zote zinazokufundisha amali ya haji, ya kwambia usiseme maneno machafu, usifanye vitendo vibaya vya kuudhi wengine. Allahu tabarak wa taala sema alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Haji ni miezi maalum. Yule ambaye atakuwa amefaradhiwa kwenda haji, basi asifanye uchafu wote, asizungumze maneno mabaya yote, hata kuagi una wenzake asiagi. Kwa muda huu ukirudi umejifunza tabia njema, na ndiyo faida katika faida za haji ni kukufanya wewe uwe mtu mwema, ili ujue kwamba wewe sio wewe na ulicho nacho si chako wewe, bali ni amana umepewa na Allah tabaraka wa taala. Urudi na unyenyekevu, urudi na khushuu kwa Allah na unyenyekevu kwa viumbe vya Allah tabaraka wa taala. Bali haji katika manufaa yake ni kule kuwa tutakwenda kuvaa nguo moja nyeupe, inakukumbusha nguo unaoichukia. Jamani, katika ulimwengu ukiangalia hii nguo ina siri kubwa. Sanda ile unaoivaa ni nguo nyeupe utakaovalishwa, ndiyo vazi lako unalolivaa lile. Kujijua kwamba utakavovaa, utakavoishi, mwisho nguo yako ni ile itakaofanana na wenzako wote. Tuliza boli, ishi na nidhamu, ishi na heshima na wengine, watambue wenzako kama unavyojitambua nafsi yako, kwa sababu mwisho wenu ni mmoja, vazi lenu pia litakuwa moja. Na kuonyesha kwamba si kila kinachong'ara kinapendeza. Wallahi, sanda ni nyeupe na kila mmoja amchukiza, kila mmoja iogopa. Lakini angalia, si kila keusi kinachukiza. Sote twaipenda Hajarul Aswad na kila mmoja anataka kulibusu, na ni jiwe leusi. Ni kwamba mu'min anakubali kwamba kinachompendeza yeye ni kile kilichoamrishwa na Mola wake, ndicho kinachokuwa kipenzi katika maisha yake. Ndugu zangu Waislamu, amali ya haji inatufundisha mkusanyiko wa siku ya Kiyama, namna tutakavyosimama sote mahali pamoja, ndivyo mtakavyosimama kwenye Jabal Arafa, watu wote wakiwa pamoja, watu wote wakimlilia Allah tabarak wa taala, Ili ujue kwamba haya maisha si ya kuendelea, kuna siku yatakoma na dhulma ulioifanya utasimama mbele ya Al-Malikul Quddus, mbele ya Allah tabarak wa taala, Malikul Mulk, ambaye ndiye mfalme wa wafalme. Dhulma yako uikatize, uombe radhi kwa Mola wako na umuombe msamaha uliyemdhulumu, kujua kuna siku nitakuwa sina uwezo ila niko chini ya amri ya Allah tabaraka wa taala. Ndiyo Allah tabaraka wa taala akasema liyashhadu manafi'a lahum, ili waweze kupata, washuhudie manufaa yao ya duniani na akhira. Twamuomba Allah tabarak wa taala wale alowajalia na nafasi hii awape mioyo ya kuweza kuitekeleza amali tukufu hii, na wale watakaokwenda awapeleke salama na awaregeshe salama, na vile vile awape hidaya yake waweze kuyafanya yale ambayo ni haki kuyafanya katika kipindi hiki cha haji. Na wale ambao hawajafanikiwa, Allah awafungulie milango ya riziki waweze kuifanya amali hii tukufu, ili waweze kushuhudia manafi, yale manufaa aliyoyataja Allah tabarak wa taala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.